And I want to identify with those that are believing together with me. We cannot celebrate Christmas as a tradition. Kuzaliwa kwa Yesu Kristo isikuwe tu ni sherehe ya kusema mtoto alizaliwa, sijui mamajusi kutoka kule mashariki walikuja. When we celebrate Christmas as a tradition, we miss the power of God in the birth of Jesus Christ. Ninasema kwetu sisi wote kwamba msimu huu unafaa kuwa msimu wa ishara na miujiza katika maisha yetu. We must believe huyu Mungu ambaye tunamtumikia kwa kuleta ukombozi wetu. Chanzo cha wokovu wetu ni Kristo Yesu, na jinsi alivyozaliwa ilikuwa tendo la kimiujiza. Our lives, lazima maisha yetu ifike level wakati mwingine watu hawezi wakaelezea, watu hawezi wakaelewa ni nini ambalo limetendeka, na jibu letu linakuwa kwao kwamba yule Mungu ambaye tunamwamini, yule Mungu ambaye tunamwabudu alitenda, na hatujui ni lini, hatujui ni vipi, hatujui ni kwa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. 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 Nauliza, kuna mtu anakubaliana nami kwamba Christmas isikuwe tu wakati wa kusafiri, wakati wa kununua nguo, wakati wa kupika vyakula tamtamu, lakini katika maisha yetu ya kiroho we must expectantly look at what God is doing in our lives. My question is, Mungu amezungumza nini katika maisha yako katika wakati huu na kipindi hiki cha kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo?